Serikali inawekeza sana katika ujenzi wa VETA na sasa hivi tunajenga VETA 65, 64 za wilaya na moja ya mkoa. Na kila mahali ambapo VETA inajengwa watu wana matumaini makubwa sana. Na saa zote ukutana na watu wanakuambia, nilikuwa Sengerema kule, mbunge wa kule aliniambia, tafadhali tunashukuru serikali, tunamshukuru rais wetu kwa sababu ya uwekezaji katika VETA. Na hilo nalisikia kila mahali. Na wakati tukiwa bungeni, nadhani swali ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi kuliko maswali mengine yote katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuhusu VETA. Lini VETA itajengwa kwetu? Hivyo watu wana matarajio makubwa sana kwenye VETA. Kwa maana hiyo sisi tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio yao kwa kutoa elimu ya amali ambayo ni bora na ambayo inakidhi matakwa. Namna ya kujipima, kuna namna mbili kubwa za kujipima. Moja ni kuangalia wahitimu wetu wanaenda kufanya kazi wapi, alafu kuwauliza wale waliowaajiri wanaridhika vipi na utendaji wao. Kama hawajapata kazi, kwa nini hawaajiriwi? Kuna kitu kinachoitwa tracer study ambacho NACTVET wamefanya kubwa kujaribu kuangalia wanafunzi wahitimu waliomaliza hapa wameenda wapi. Lakini nyingine ni mambo mengine tunaweza kujipima wenyewe. Kwa mfano, VETA iliyoko pale Dodoma ina sehemu ya kulala, hosteli kama hoteli, mtu unaweza kaja Dodoma ukalala pale na bei yake si mbaya. Na inatoa huduma ya chakula, breakfast ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni na vinywaji. Na iko karibu na bunge. Kwa hiyo namna nyingine ya kujiuliza ni kwamba kama huoni wakati wabunge wanapoingia kwenye mapumziko, wanapotafuta chakula, wanaandamana kwa wingi kwenda VETA kwa sababu pale wako wataalamu wa kupika, basi pengine hatujakidhi matakwa. Kama hawa wabunge na watu wengine wanaenda Golden Fork kula chakula, wanaenda Kolina kula chakula, wanaenda Rafiki kula chakula, wanaenda Royal, lakini hawaendi kwa wingi wao katika restaurant ya VETA. Maana yake ni kwamba ile restaurant haijafika kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini hii restaurant ndio tunataka iwafundishe watu ili Golden Fork wa waajiri, Kolina wa waajiri, Rafiki wa waajiri, Royal wa waajiri na watu wengine. Hiyo namna mojawapo ya kujipima. Na kwa hiyo nimesema kwamba tutajitahidi sote kwa pamoja kujipima vile. Na endapo tutabadilisha VETA kwa mfano hii ya Dodoma na ya Arusha ambayo yenyewe inatoa huduma ya ukarimu, ina hoteli na mahali pa kulala na chakula. Na Dodoma, Arusha sasa hivi wageni wanazidi kuongezeka sana, na sera za serikali kwa kweli na mahusiano ya kimataifa yasababisha wageni wanaongezeka sana Arusha sasa hivi, unawaona. Dodoma hususan makao makuu wageni wanakuja kwa wingi sana. Tusipoona hivi vitengo vya hospitality vinazalisha ziada ya kuendeleza VETA, basi hatujafanya kile ambacho wananchi wanakitarajia. Na hilo ni jukumu langu mimi kama waziri na sisi wote. Kwa hiyo sijaja kumkosoa mtu yoyote, mimi najiangalia mwenyewe kama waziri ambaye nimekabidhiwa jukumu hili la kusaidia na wenzangu kuendesha mambo ya wizara, kwamba tunajipima hivyo na lazima tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli hapa, kwa kweli bado. Hapa bado. Nilitoa mfano tu wa VETA iliyoko Mtwara ambayo na yenyewe ina ukumbi mzuri sana mkutano. Siku hizi watu wanafanya harusi, wanafanya send off, wanafanya mikutano kila siku. Alafu na wakati fulani Mtwara kwa kweli ulikuwa ni mji uliochangamka kweli kweli. Katika awamu ya 4 ulichangamka kweli kweli. Alafu pakichakaa tunaenda kuomba fedha milioni 600 hazina kwenda kukarabati. Angekuwa mtu binafsi angetumia fedha anazozipata pale pale kukarabati taasisi ile. Kwa hiyo pale napo lazima tujiulize maswali. Kwa hiyo pamoja kwamba kwa kweli kuna kazi nzuri inafanyika, mimi nadhani tukisipoangalia yale mapungufu yetu hatutaweza kubadilika. Kwa hiyo najaribu jicho la kuangalia mapungufu zaidi kuliko kuangalia mafanikio. Mafanikio yapo kama nilivyosema, nimeona jitihada, mwangalia useremala pale watu wanafanya vizuri, lakini angalia zaidi mapungufu. Gereji yetu pale ikifanya kazi vizuri, nataka nione magari kweli yanakimbilia kuja kufanya huduma hapa. Basi tutakaa chini na wenzetu, kwa sababu si la VETA peke yao wala sio la chuo kimoja kimoja. Hili swala la mfumo wetu wote. Lazima wote tushirikiane kuhakikisha kwamba kwa kweli tunafanya mabadiliko makubwa.
Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, na tupo hapa leo na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ambaye amekuja kutembelea chuo chetu cha VETA, na katika kuja kutembelea chuo hiki amekuja kujionea namna tunavyotoa mafunzo, namna tunavyotekeleza utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zile zinazohitajika kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo amefika na ameweza kujionea maeneo mbalimbali katika chuo chetu na pia ameweza kutoa maelekezo.
Na katika maelekezo ambayo ametupatia ni kuweza pia kujitizama katika maeneo yetu yale tunayotumia katika uzalishaji wa ndani. Kwa hiyo lazima twende tukajitizame, tukajipime na kuweka mipango na mikakati ili mwisho wa siku sasa tuweze kwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa huduma ambazo mwisho wa siku tunapata revenue, tunapata mapato ambayo yanasaidia pia kuendesha shughuli zetu, lakini pia tunatoa huduma zile zinazokuwa zinahitajika kwa wananchi, hususan kwenye hizi maeneo ambayo yana mahoteli, maeneo ambayo yana sehemu za kumbi za mikutano, kwa hiyo tuweze kwenda kuzitumia vizuri. Kwa hiyo tunamwahidi na tunahakikisha kwamba tunaenda kuyatekeleza, kwa sababu ni maagizo ya Mheshimiwa Waziri, ni maagizo kutoka serikalini, lakini pia na maeneo mengine pia tunaenda kutekeleza kama ilivyokuwa ameelekeza ya utoaji wa mafunzo, kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo yale yanayohitajika na yanayozingatia ubora ambao unahitajika kwa ajili ya wananchi kuweza kufaidika na yale mafunzo katika vyuo vyetu mbalimbali nchini. Na kama tulivyosikia kuna vyuo vinavyojengwa, vyuo 65 katika wilaya mbalimbali na cha mkoa, kwa na chenyewe pia tunaenda kusimamia, na kama maelekezo aliyotoa ya kuhakikisha kwamba tunasimamia ujenzi ule unafanyika. Baada ya hapo tunaamini kwamba tutakuwa tumeenda kutekeleza yale yote yaliyoainishwa. Asanteni sana. Anthony Mzee Kasore.